Ukweli wa Biblia. Ndugu, nini maana ya matengenezo?
Ukweli wa Biblia uko wazi. Maana ya matengenezo ni kurudishia kitu uhalisia wake. Katika masuala ya imani ni kurejesha njia za kukalia, ni kuinua misingi ya imani iliyoachwa na Kristo na mitume. Hiyo imani tuiinue ionekane mbele ya ulimwengu. Tunaporudisha watu katika misingi hiyo, ndicho kinaitwa matengenezo. Matengenezo yanaanza pale tunapoanza kung'oa, kuharibu, kubomoa mafundisho yaliyowekwa juu ya misingi na mapokeo ya wanadamu. Mathayo 15 fungu la 9 na kuanzia fungu la 6 itatusaidia kuelewa. Hivyo basi, matengenezo ni kujenga, ni kurekebisha, ni kuinua, ni kunyosha mapito ya imani kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza fungu la 10, Isaya 58 fungu la 12, ni kuandaa njia. Katika swala hili la matengenezo kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuchukulie mfano kabisa kwa ukweli wa Biblia. Hivyo vitu ni kama ifuatavyo. Ukisoma Isaya 45 fungu la 23, natuambia kwamba kama kila mtu anapoomba apige magoti, sio anatembea, sio anapauka pauka, sio analia au anafanyaje, hapana. Ukweli wa Biblia ni kwamba kila aombaye apige magoti. Pili, kila mtu anayepiga magoti haruhusiwi kwenda mbele ya sanamu na kuiabudu na kuibusu na kuifananisha na Mungu. Huo ni uongo. Matengenezo yanarudisha uhalisia wa kwamba usiabudu wala kuchonga sanamu. Mwisho, hatutakiwi kuichukua Jumapili na kuiweka kuwa mbadala wa Sabato. Tunatakiwa tujue kwamba tunapoondoa mambo yaliyobuniwa na wanadamu, tunatakiwa tuyaweke yale yaliyoagizwa na Mungu wa mbinguni. Hayo ndiyo matengenezo.
Huu ndo ukweli wa Biblia. Iweni tayari kuufuata. Matengenezo yanabomoa, yanaharibu, yanamwaga, yanajenga, yanakarabati. Iweni tayari kupokea matengenezo.